Rich Mavoko ndiyo alikuza WCB Wasafi. Ni maneno yake kaka yake na Rich Mavoko anayejulikana kwa jina la Tin White. Tin White ameweza kueleza na kujibu ile kauli ya Diamond Platnumz, ambapo kwenye show moja Diamond Platnumz aliweza kuorodhesha wasanii kwamba mimi wasanii wafuatao walitoka kwenye mikono yangu akiwemo Rich Mavoko, Rayvanny na Harmonize. Ndipo ambapo Tin White ameweza kujibu maelezo ya kwamba kwa upande wake anaotambua kwamba aliwatoa Diamond Platnumz ni Rayvanny pamoja na Harmonize, ila kwa Rich Mavoko, Rich Mavoko ndio alikuza WCB Wasafi kwa kuwa yeye alienda pale tayari akiwa anaimba na ana jina mtaani, hivyo hakuweza kutolewa na Diamond Platnumz. Hivyo Tin White aliweza kujibu kwa kile ambacho Diamond Platnumz alidai kuwatoa wasanii hao watatu kimziki na kuweza kuwafikisha palipo mbali. Rich Mavoko aliweza kujiunga na WCB mwaka 2015, lakini baada ya miaka michache baadaye aliweza kuondoka mwaka 2018, akaweza kuondoka kwenye lebo hiyo kwa kile ambacho kilidai kwamba mikataba ambayo imejaa unyonyaji, kwamba anachokifanya na anachokipata ni kidogo, hivyo akaamua kutoka na kuwa msanii ambaye anajitegemea, huku na yeye akianzisha record label yake ambayo inajulikana kwa jina la Billionaire Kid, ambayo lebo hiyo haina msanii hata mmoja, ila ni yeye peke yake. Baadaye ndipo ambapo Rich Mavoko aliweza kuendelea na nyimbo zake. Baada ya muda fulani akaonekana akipiga show za chaka to chaka ambazo wengi waliziponda. Lakini kuna kipindi Rich Mavoko aliweza kujutia kujiunga Wasafi, kwamba alivyojiunga Wasafi walichukua nyota yake na hivyo hawezi kuinuka tena, alivyoanguka hawezi kuinuka tena, labda kitokee kitu kingine, kwa kuwa walichukua nyota yake na kila kitu, kwa sasa hana kitu chochote. Kwa upande wake Tin White ameonyesha ni mtu mwenye huzuni ambaye hakupendezwa na kile ambacho Diamond alikiweza kukieleza kwamba aliwatoa. Kwa upande wake Tin White aliweza kueleza kwamba ni kweli kwa Rayvanny na Harmonize aliweza kuwatoa, lakini kwa Rich Mavoko hakuwatoa yeye, bali walitoka wenyewe. Mchekeshaji Tin White ambaye pia ni kaka wa msanii wa Rich Mavoko ameweza kujibu kauli hiyo ya Diamond Platnumz akiwa stejini siku chache zilizopita Dar es Salaam. Tin amesema kuwa Rich Mavoko ndiye alikuza WCB kwa kuwa watu wengine walikuwa bado ni wachanga na walikuwa bado hawajafahamika, tofauti na Rich Mavoko ambaye yeye tayari alikuwa na jina mjini hapa na iliweza kumpelekea kuweza kuikuza lebo hiyo kutokana na jina lake, kwamba kama Rich Mavoko yupo basi ni lebo ambayo ilibebwa mikononi mwake. Lakini baadaye lebo hiyo ilikuja kusambaratika baada ya wasanii hao Rayvanny na Harmonize kuweza kuondoka na kuanzisha nao lebo zao.